Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo, na mezani kwangu hapa na habari inamuhusu Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na mwenzake Jonas Mkude. Hali si shwari katika klabu ya Simba ni kufuatia kitendo walichokifanya kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, ambapo unaonekana kwenye michuano hii Simba haikupepo kuelekea kwao. Walifungwa na Azam, wakaja kufungwa na URA, kwa hiyo wakawa rasmi tayari wameaga mashindano haya. Unaambiwa wakati msafara wa kikosi cha Simba ukiwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine baada ya kutolewa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, inaonekana upepo haujatulia kikosini hapo. Simba ilifungwa bao 1-0 na URA ya Uganda katika mchezo wa michuano hiyo ya Mapinduzi, na baadhi ya mastaa waliocheza na kubadilishwa wakati wa mapumziko walikwenda kukaa jukwaani moja kwa moja badala ya kuendelea kukaa katika benchi la ufundi. Wachezaji waliobadilishwa na nafasi zao kuchukuliwa na wengine wakati wa mchezo huo dhidi ya URA ni Shiza Ramadhani Kichuya, Jonas Mkude, Mwinyi Kazimoto, Nicholas Gyan na Mzamiru Yassin. Lakini gumzo kubwa limekuwa ni juu ya Kichuya pamoja na Jonas Mkude ambao walionekana hawakuwa sawa baada ya kutolewa. Baadaye ilidaiwa kuwa Kichuya alionyesha wazi kutofurahishwa na maamuzi ya benchi la ufundi kumpumzisha, wakati Mkude yeye alionekana akipiga stori na baadhi ya wadau jukwaani. Akizungumza baada ya mchezo huo, kocha wa Simba Masoud Djuma hakutaka kuweka wazi moja kwa moja nini kilitokea zaidi, akasema aliamua kuwapumzisha wachezaji kadhaa kwa kuwa ratiba ilikuwa ikiwalazimisha wacheze ndani ya muda mfupi. Taarifa ndani zinadai kuwa Kichuya hakufurahishwa kutolewa katika mchezo huo kama ilivyokuwa kwa mwenzie ambaye ni Jonas Mkude, naye hakufurahishwa na kitendo hicho. Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo unaweza tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.